Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika chaneli yetu hii, leo tunaendelea na tafsiri ya Suratu Al-Kahf, na katika aya zilizopita tulikuwa tumeangalia uhakika wa watu wa pangoni, lakini pia tukaangalia namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akiwageuza hali ya kuwa wao wamelala, lakini wanageuzwa pamoja na kulala kwao. Leo bimashiatillahi tutaangalia kuanzia aya ya 19 mpaka aya ya 20. Na aya hizi mbili zinaonyesha namna hawa vijana baada ya kuwa wamemaliza muda wao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapangia kukaa ndani ya pango hali ya kuwa wamelala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaamsha kutoka katika usingizi wao. Ba'thu ashabil kahfi wa illatul ba'th, kuamshwa kwa watu wa pangoni na sababu ya kuamshwa. Yaqulu Allahu Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, na hivyo tuliwaamsha ili waweze kuulizana wao kwa wao. Qala qailun minhum, akasema msemaji miongoni mwao, kam labithna, kam labithtum, akasema mmekaa muda gani? Qalu labithna yawman au ba'dha yawm, wakasema tumekaa siku moja au sehemu ya siku. Ndugu yangu, hebu angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoonyesha na alivyowafanyia jambo kubwa, jambo la ajabu kwa hawa vijana, vijana ambao wamelazwa kwa muda mrefu, muda wa miaka 300, 309, lakini baada ya kuamshwa wanaulizana wao kwa wao. Wakasema baadhi yao, mmekaa muda gani? Wakajibu baadhi yao wakiangalia tu, wameangalia jua, wakaliona namna jua sehemu lilipo, wakafikiria na wakati walipoingia katika pango jua lilikuwa upande gani. Wakahisi kwa dhana yao kwamba ndani ya pango lile wamekaa kwa muda wa siku moja tu au hata siku moja haijafika, hali ya kuwa wamekaa miaka 300, 309. Ndugu yangu, na hii ndio hali ambayo itakayotokea siku ya Kiyama. Kiyama kitakaposimama, watu wanapotoka katika makaburi yao, yauma yarawunaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, ni siku ambayo watu wataona hawakukaa katika makaburi yao isipokuwa asubuhi moja tu au mchana, hali ya kuwa watu wamekaa katika pango alafi minasinin, wamekaa miaka maalfu, lakini wanasema tumekaa ndani ya makaburi yetu siku moja tu au sehemu ya siku. Hali kadhalika tunaona hawa watu wa pangoni baada ya kuamshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wamekaa ndani ya miaka 300, 309, lakini wao wanaona kuwa hawakukaa isipokuwa ni siku moja au sehemu ya siku tu. Qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, wakasema wengine, Mola wenu ndiye anayejua zaidi muda mliokaa hapa. Fab'athu ahadakum biwaraqikum hadhihi ila almadina, basi acheni mjadala huu wa muda mliokaa, mtumeni mmoja wenu na fedha hii aende mjini. Falyanzur Ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu, akatafute chakula kilichokuwa kizuri zaidi ili akuleteeni riziki, akuleteeni chakula ambacho kilichokuwa kizuri. Vijana hawa baada ya mjadala ya kuwa wamekaa muda gani, wakasema acheni mjadala huu, hebu sasa hivi tumtume mmoja wetu aende mjini, aende akatafute chakula kilichokuwa kizuri. Kwa maana baada ya kuwa wameamka wakarudi katika hali ya kawaida, hali ambayo wanahisi njaa. Kwa hiyo wakamwagiza mmoja wao au baadhi yao waende mjini, na wakifika mjini wakatafute chakula kilichokuwa kizuri na waende na fedha hii. Ndugu yangu, miaka 300, 309, bila shaka kila kitu na kila hali inakuwa imebadilika. Mji ule waliouacha sio mji ule ambao ulipo sasa hivi, na fedha waliokuwa wakitumia kipindi kile sio fedha ambayo wanayotumia sasa hivi. Kwa hiyo wao hawakujua hili, na ndio maana katika mjadala wao wakasema tumekaa siku moja au sehemu ya siku. Kwa hiyo kama ni siku moja, ina maana mji utakuwa uko vile vile, na kama ni siku moja au sehemu ya siku, fedha ya matumizi itakuwa ndiyo ile ile, haijabadilika. Ndugu yangu, hivi katika maisha tunayoishi, mimi na wewe ambaye unayenifuatilia, unaniangalia sasa hivi, fedha ambayo tunayotumia ndiyo fedha ambayo walitumia babu zetu, ndiyo fedha ambayo hata wewe ambaye sasa hivi una miaka 60, una miaka 50, ndiyo fedha hii ambayo ulitumia wakati ule unanyanyuka una miaka miwili mitatu. La, hapana. Bila shaka kila jambo linabadilika kwa wakati, namna muda unavyozidi kwenda na mambo ndivyo yanavyobadilika. Kwa hiyo hata hawa vijana, ule muda ambao wanaotoka pangoni na muda huu ambao wameamshwa sasa hivi, fedha ambayo ilikuwa ikitumika sio hii ambayo inayotumika sasa hivi. Lakini wao kutokana na mjadala wao na kutambua kwamba ndani ya pango lao wamekaa siku moja au sehemu ya siku, kwa hiyo hawakuhisi kwamba hata fedha nayo itakuwa imebadilika. Kwa hiyo wanamtuma mtu na fedha ile ile, fedha ambayo ilitumika kipindi kile, wanamwambia mmoja wao, chukua fedha hii, nenda mjini na ukatafute chakula kilichokuwa kizuri. Yaani mfano sasa hivi wewe umtume mtu ukampa fedha ya mkoloni, ukampa mtu shilingi ya mkoloni, ile shilingi ambayo ina kitobo katikati, unampa mtu unamwambia nenda sokoni alafu ukanunue kitu fulani. Ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini wakati huo huo wanapomwambia aende mjini akatafute chakula, bado atafute chakula kilichokuwa kizuri. Waliyatalatwafu, lakini akienda huko awe mwangalifu. Umeona, awe mwangalifu. Kwa hiyo bado anadhani kwamba yule mfalme ambaye walimkimbia bado atakuwepo, kwa sababu wameishi ndani ya pango siku moja au sehemu ya siku, na ndio maana wanasema awe mwangalifu, atumie kila mbinu wakati anapokwenda huko, yani asiende akajionyesha moja kwa moja watu wakamuona wakajua alikotokea. Awe mwangalifu, waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada, na wala asimjulishe yoyote kukujueni nyinyi, yani ahakikishe kwamba hakuna yoyote anayejua kwamba nyinyi mko wapi. Innahum, hakika ya wao, in yadhharu alaikum, wakikujueni, likidhihirika swala la kwenu kwamba mko sehemu fulani, yarjumukum, watakupigeni mawe, au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni katika mila yao, watakurejesheni katika ukafiri, watakurejesheni katika kuabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walan tuflihu idhan abada, na kama likifanyika hilo basi kamwe hamtafaulu.
Ndugu yangu, tunaziona aya hizi mbili, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kwamba hawa vijana baada ya muda ambao wamelazwa ndani ya pango, Allah subhanahu wa ta'ala ikafika wakati akawaamsha. Lakini pia baada ya kuamsha, wao wenyewe wanaulizana, tumekaa muda gani katika pango hili? Baadhi yao wanawauliza wengine, kam labithtum, jamani mmekaa muda gani? Majibu kama tulivyoyaona, labithna yauman au ba'dha yaum, tumekaa siku moja au sehemu ya siku tu. Na hii ilikuwa ni miongoni mwa sababu ya kuamshwa hawa vijana, ili waweze kujua, waweze kuulizana kwamba wamekaa muda gani, na majibu yake ndivyo yalivyokuwa. Na haya yote yanadhihirisha wazi anna alba'tha haqqun, kwamba kufufuliwa siku ya Kiyama ni jambo ambalo lipo, la raiba fihi, ni jambo ambalo halina shaka. Tutafufuliwa kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba mara ya kwanza, atatufisha, lakini pia baada ya kutufisha atatufufua siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama hali ndivyo itakavyokuwa hivyo, kutokana na ugumu wake na uzito wa siku hiyo, watu watasema hatukukaa sisi katika makaburi yetu isipokuwa tumekaa asubuhi moja au mchana mmoja tu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe katika kitabu chake na tuweze kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.